Amenialika huko Kisumu, ilikuwa siku ya Monday I think jioni. Ananiambia, ndugu yangu, kuna mpango mzuri nataka nikujulishe ya chama chetu. Ehe. Ananiambia hakuna haja ya kusupport President Ruto, wachana naye. Tutoke kwa hii mambo ya broad based. Ehe. Mimi kazi yangu ilibaki tu ehe. Tufanye namna gani? Anasema tuko na mpango mzuri. Ehe. Ananiambia ati former President Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over a billion shillings in our party. Ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara. Then tutashinda uchaguzi ujao tukienda kwa United Opposition. Ehe. Anasema wengine wenu kama wewe, mimi najua ile kitu hutaki ni huyu anaitwa nani, wa Munyoro, huyu Rigathi. Hakuna haja wewe fanya hivi, wachana na Rigathi, tupite njia ya Uhuru tuingie kwa United Opposition. Nimeambia yeye, oh, wewe ulikuwa unasema sisi tunataka kuuzia chama Ruto, wewe pia unataka kuuzia Uhuru Kenyatta. Sasa ni brokers mbili ndio wako na mkutano hapa. Eh? Hiyo ndio umeniita hapa. Hawa watu wanataka kuhangaisha watu yetu. Akaniambia nitakupatia barabara safi ambayo tutatoka kwa broad base. Ehe. Tutatoka namna gani? Tutatoka tuseme ya kwamba President Ruto ameshindwa kutimiza zile 10 point agenda waliandikiana na baba. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ehe. Anasema tutatumia hiyo kama reason tujiondoe kwa hii mambo ya broad base. Na huyo na tulikutana hoteli inaitwa Royal Swiss huko Kisumu. Nikamwambia ndugu yangu, saa hii ni saa 8 usiku. Enda lala, kesho tuamuke. Tuone vile dunia itaenda. Ndio wanapiga kelele ndani ya chama. These are the people who are making noise in ODM because they have a plan to destroy the broad-based government so that we go to that route of Wamunyoro. Nyinyi mnataka kwenda kwa Munyoro? Watu wa Suna hizi nione wangapi wanataka kwenda kwa Munyoro? Propaganda wanaeneza. Pena propaganda. Wanasema ati mass exodus from ODM. Who's leaving ODM? We have just finished by elections less than a month. ODM ilishinda Kasipul, ODM ilishinda Ugunja, ODM ilishinda Magarini. Hiyo exodus ni ya nani? Wapi hiyo exodus? Kama mtu anataka kutafuta kiti yake na anajua hawezi kupata kwa ODM, aende atafute kwa chama kingine, hiyo ni exodus. Kama if you are so unpopular that you cannot win your seat on ODM ticket, unataka kubahatisha kwa njia nyingine, is that an exodus? How did we win 3 seats if we are not popular in the by-election? Kama noma, we are prepared for you. We are not going to allow you to take our people to a path that is not going to benefit them. Baba ndio alituacha kwa hii broad base, sio sisi tumeingia peke yetu. Si mliona walisign na President Ruto KICC? Si mliona mchana? Si ilikuwa mchana? Wewe, you can call us any name you want. Call us brokers, call us thieves, call us anything. We are not leaving the broad-based government. It is you who is going to leave ODM. Wewe ndio utatoka ODM. Sisi hatutoki ODM na hatutoki broad-based. Utafanya nini? Kama umekasirika, go and hack a transformer.